Namshukuru Mungu kwa kukomboa maisha yangu. Namshukuru Mungu sana. Yaani sana. Yaani nitaendelea kumshukuru Mungu mpaka nitakapoingia kaburini. Nitasema wewe Kristo unaweza. Wewe Mungu unaweza. Na hakika Mungu anaweza. Kuna kipindi nilikuwa najua kwamba huyu Mungu yupo, lakini hana nguvu yoyote. Ila jamani wa Kristo wenzangu, huyu Yesu ana nguvu kuliko unavyofikiria wewe na mimi. Hakika Yesu ana nguvu. Ninataka nikwambie kijinsi gani Kristo alivyo na nguvu. Nizungumzie kwa watu wale walio na Kristo, wanaomcha Kristo katika roho na kweli. Hawampapasi nani? Hawampapasi Kristo. Haleluya, wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakuja hapa kuzungumzia wale wanaomtumikia Mungu katika roho na kweli. Zama hizi tuwekane tu wazi kwamba Kristo anawaangalia wale wanaomtafuta katika roho na kweli. Amina. Hata shetani pia hana muda na mtu aliyeko nje. Haleluya. Ana muda na mtu aliye ndani ya kanisa. Mtu huyo ni yupi? Yule anayemtafuta Kristo katika roho na kweli. Kwa sababu gani nizungumzie huyo mtu anayemtafuta katika Kristo katika roho na kweli? Ni yule mtu aliyejitoa mbele za Kristo. Maisha yake kampa Kristo, kila kitu chake kampa Kristo. Hampapasi Kristo kwa juujuu, hana wokovu wa mazoea. Akitaka yeye anasali, hata Roho wa Mungu akisema naye atasema kwamba nitasali baadaye. Wa Kristo, Mungu hayuko hivyo. Mungu ni Mungu wa utaratibu. Kile atakachokitaka Mungu nenda kakifanye. Kwa sababu gani? Nakuja kwa kile kipindi sijamjua Kristo.
Mimi nilitoka katika familia ya Kiislamu. Haleluya, wana wa Mungu.
Nilitoka katika familia ya nini?
Ya Kiislamu. Nimetoa mic kidogo. Katika familia ya nini? Familia ya Kiislamu.
Jina langu kama nilivyojitambulisha jana, mwanzo nilikuwa naitwa Sada. Hata sasa ndugu zangu wakipiga simu wao wanaendelea hivyo hivyo kuita Sada, lakini nilishalifuta katika ulimwengu wa roho. Nazungumza nililifuta kwa sababu gani? Nina mamlaka katika ulimwengu wa roho. Haleluya, wana wa Mungu. Kwa sababu gani nasema hivyo? Ninaweza kusema kwamba nina kitu changu nikichukue nikitupe kwa sababu ni cha kwangu, hayupo wa kuniuliza. Haleluya, wana wa Mungu. Ehe. Kwa hiyo kuna ile kuwa na mamlaka katika ulimwengu wa roho, kujitawala katika ulimwengu wa roho. Unajitawala vipi? Yaani ujitawale ukiwa na Kristo. Unaamini nina Yesu sawa sawa, hakuna wa kunipinga, hakuna wa kunizuia. Haleluya, wana wa Mungu. Ninazungumzia sasa, ninakwenda kuongelea Mkristo halisi aliye na Kristo, anayeyaishi maisha ya Kristo. Akisikia sauti ya Mungu anatulia, iwe barabarani iwe wapi, anatulia. Nakumbuka pindi wakati nakabidhiwa kuwa mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji na mchawi ni kampuni hii, si kampuni mbili tofauti, ni kampuni moja, maana baba yao ni huyu, ni mmoja. Kile kipindi nakabidhiwa, nilionyeshwa watu wa mtu yule. Kumbuka kuzimu Kristo hatajwi. Piga ua garagaza, Kristo hatajwi kwamba Yesu hapana, wanamuita mtu yule. Je, na watu wa mtu yule wakoje? Samani mwana, wala sijapata mwanamume. Haleluya. Ilikuwa siku hiyo nakabidhiwa kwamba kuwa mganga wa kienyeji. Nataka ushike hili kwamba mganga wa kienyeji ni kampuni hii moja. Nimerudia hilo neno kwa mara ya pili. Mwana wa Mungu lishike, kama unaandika uandike. Yaani kipindi nakabidhiwa nilionywa kwanza. Shetani mwenyewe anajua. Kwa hiyo usitishwe na shetani ukafikiri ana nguvu. Hana nguvu. Piga kabisa, garagaza, sambaza. Haleluya, wana wa Mungu. Ehe. Kipindi nakabidhiwa niliambiwa ogopa watu wa mtu yule. Niliuliza mtu yule ni nani? Niliambiwa elewa tu kwamba ogopa watu wa mtu yule. Nikawa na kiu kujua mtu yule ni nani na watu wa mtu yule wakoje. Mwana wa Mungu, narudia, angalia hiki ambacho nakwenda kukionyesha. Sina mazingaombwe, niliokoka nikayaacha yale yote nilishayatupa. Nina Yesu ndani ya moyo wangu. Tunaelewana wana wa Mungu?
Ili ukiwa ndani ya kanisa ukaambiwa simama uombe, simama uombe. Ukiambiwa tumika kwa Kristo, tumika haswa. Yaani msicheze. Laiti ukionyesha shetani anavyokutafuta usiku na mchana, hautasinzia. Kwa sababu gani? Narudi hapa. Niliambiwa ogopa watu wa mtu yule. Nikaambia niogope watu wa mtu yule, kwani wakoje? Nilisikia sauti ya ukali kwa pepo moja anaitwa Daudi bin Daul. Tunaelewana wana wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaonyeshwa, nilionyeshwa kwa design hii. Huwa kuna vitu vitatu vinavyotumika. Ni TV ipo, lakini sio TV kama ile ya dukani, ya kipepo.
Tunaelewana wana wa Mungu?
Ya kipepo ni kubwa kama dirisha ili jinsi lilivyo, iko pale. Na inatumika kwa sababu gani? Kuna njiwa inachukuliwa, ile njiwa ikichukuliwa inapasuliwa katikati, ikiwa haijakatwa kichwa. Haleluya, inapasuliwa katikati. Mwana wa Mungu, nivumilie kidogo, tumika kwa Kristo. Inapasuliwa katikati, kishapasuliwa katikati, kinachukuliwa kitovu cha mtoto. Wewe mama unayetarajia kushika mimba, huna muda wa kuombea tumbo lako, huna muda wa kuombea kizazi chako. Januari to Desemba unakula tu, huna haja ya Kristo kuingia kwenye maombi. Yamkini po siku utabeba mimba, unakuja kuzaa mtoto wa ajabu, kumbe walishabeba kitovu chake kinatumika kuzimu. Haleluya wa mama, Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni kuomba usiku na mchana, yaani hakuna kucheka na shetani, piga, yaani piga, yaani atake asitake, piga. Haleluya. Ehe. Kile kitovu cha mtoto kikichukuliwa kinakatwa, kikishakatwa kinatengenezwa, kikishatengenezwa kinawekwa kwenye yule njiwa. Zinachukuliwa dawa, ile dawa unatakiwa kwenda kuifuata ukiwa tupu. Tumo ndani ya Kristo, tunavaa, tunapendeza, tumpende Yesu. Haleluya. Upande wa pili kule hawavai, wakiambiwa usivae havai, lakini wewe ukiambiwa tufunge na kuomba unasema nina asazi, una asazi. Acha wana wa Mungu, usicheze na shetani. Haleluya. Utatoka ukiwa tupu, unakwenda hadi polini. Kuna dawa ambayo utapewa, unaweza ukapita barabarani mtu asijue kama uko tupu. Haleluya wana wa Mungu, mtu anaona umevaa, lakini ukikutana na mtu mwenye nguvu za Kristo atakutambua huyu yuko tupu. Haleluya. Au ukikutana na mwenzio taifa lile atajua yuko tupu. Kuna dawa kule ya kwenda kuifata, unaifata ukiwa unatembea hivi. Tunaelewana wana Mungu? Yaani kama ulikuwa unaelekea mbele kwenda polini, unatakiwa ukifika kwenye ile poli kuingia utege mgongo. Tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utatembea ukiwa unakwenda hivi, ukifika uitoe kwa kutumia mkono wa kushoto, unaitoa. Ukishaitoa unakuja nayo, unakwenda kuichanganya kile kitovu cha yule mtoto, unaipachika mule. Inasemewa maneno kwamba kila nitakachokitaka kifanikiwe, kifanikiwe. Iwe watu wa mtu yule nimuite atokee. Tunaelewana wana wa Mungu? Kwa hiyo ile ni remote, kama unapokuwa na remote ndani unawasha usiangalie TV. Tunaelewana? Itaweza kuwashwa pale. Ikishawashwa, nilikuwa naonyeshwa sasa kabla sijakabidhiwa watu wa mtu yule wakoje. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ikishawashwa inawaka. Ilivyowaka pale, nikaambiwa sasa angalia watu wa mtu yule wakoje. Haleluya. Huo muda pindi nakabidhiwa, walikuwepo mapepo wengi wengi tu, majini na vitoto vidogo vidogo. Nitakueleza hivyo vitoto vinapatikanaje mpaka kuwa kule. Haleluya. Ehe. Kwa hiyo kikawa kimewaka kutumia ile njiwa. Ilivyowashwa ikawaka, nikaambiwa sasa angalia watu wa mtu yule ambao tunakuonya kwamba tukikutuma nenda, tusipokutuma hakuna kwenda. Haleluya. Kwa hiyo nilionyeshwa kuna yani ni mama lakini sio mama sana, alikuwa kwenye maombi. Nikamwona, unaona yule ni mtu wa mtu yule. Alikuwaje mtu yule? Nakuja kutoa mfano namna hii. Yaani unaona kote huku mwili mzima tunauona. Kuna mtu aishe, kila mtu na imani anaifahamu springi jinsi ilivyozunguka zunguka. Utukufu wa Mungu umeanzia chini ya wayo wa mguu hadi kichwani, umemzunguka hivi, yuko kati kati ya utukufu wa Mungu. Nikaambiwa kwamba yule ndio mtu wa mtu yule. Mwana wa Mungu, geuka. Unaona macho yake haya yana miali ya moto kwenye mboni zake, na anavyoomba kuna cheche za moto zinatoka. Sio cheche za moto za kawaida hizi tunawasha majiko tunapika chakula, hapana, zitokazo juu kwa Baba, zinatoka ndani ya kinywa chake, mboni zake zinatoa Miali ya moto, yani kazungukwa na utukufu wa Mungu. Nilionywa, ogopa mtu wa mtu yule. Niliuliza kwa nini, wakaniambia wapo wawili tofauti. Akatokea mwingine yuko biza na mambo yake, yule ni mtu wa mtu yule ambaye hana muda na mtu yule, yupo kawaida sana, yani kawaida, yani yupo kama mtu ambaye hajaokoka, hamjui Kristo, hajui habari za Kristo. Tunaelewana watu wa Mungu? Ule utukufu haupo, yani hana kitu chochote. Haleluya. Akae mwana wa Mungu. Mmeelewa hicho kitu? Aliye wa Kristo ndivyo nilivyoonyeshwa na nikamuona yuko hivyo. Na hata siku tunaenda haraka haraka, nitaendelea kushuhudia. Bwana Yesu atutunze na tutatunzwa kwa nguvu ya damu ya Yesu. Haleluya. Na hata hivyo, kuna siku nilifunga, niliambiwa kwamba nitoke niende Arusha. Kuna kanisa nilitakiwa kwenda kuharibu lile kanisa. Mwana wa Mungu, nilikutana na mtu wa mtu yule. Ilikuwa ni mbali kule darajani, kwa kule kuna kigorofa kiko pale cheupe cheupe, kwa kule niko mbali, anawaka moto mwili mzima. Ni mtu wa mtu yule anayemtumikia Kristo katika roho na kweli. Zama hizi wana wa Mungu, tuelezane ukweli, yaani ukweli kabisa kabisa kabisa. Kwa nini Kristo anasema nawapenda wanipendao na wale watafutao kwa bidii wataniona? Tumtafute Kristo kwa bidii. Nilivyokutana na mtu yule yuko kule, niko mbali, nilisikia maumivu ndani ya kifua, nilijikunja kwa kushika hivi nguo. Nilikuwa nimevaa kanzu nyeupe, haleluya, na kitambaa chekundu. Mtu mwingine alikuwa hanioni, lakini nilimuona yule. Nilisikia maumivu, nikajikunja pembeni, nikanyong'onyea. Nilisikia yale maumivu, yani ni maumivu sana makali. Nikasikia sauti, yule ndio mtu wa mtu yule, na hao ndio wanaoharibu nini? Kazi zetu. Na hakika Mkristo anayesimama, iwe mmoja, wawili, watatu, wakilitia jina la Yesu Kristo kwa kuzamilia, hakika Yesu anashuka, hakika Yesu anatamalaki juu ya watoto wake. Lakini mtu mwingine akiambiwa simama tuombe, tumtafute Kristo, hana muda. Nije na nyumbani, yani tunaenda haraka haraka. Mkristo wapo wa Kristo wa kanisani, na hao nilionyeshwa, yani yupo kanisani kusema kwamba baba akanione, basi wapo wa hivyo, yani hana muda. Utasikia nina wokovu miaka 30, miaka 40. Mungu aangalii hilo, anaangalia je, unamtumikiaje? Kwenye semina mtumishi wa Mungu Mnyeti alisema hivi, uko kuzimu ili uwe na cheo kikubwa wa kuheshimu, ukabidhiwe maafisi. Alikuwa atanii, ufanye jambo kubwa litakusababisha ukabidhiwe fisi, litakusababisha uongoze wenzio. Haleluya, wana wa Mungu. Ehe, ndio hivyo. Sasa wana wa Mungu, nije kwa wale Wakristo wa ndani ya kanisa tu, anakuja mchungaji akiwepo, baba akisafiri hana muda kabisa. Tunazungumzia nyumbani, yaani na huko shetani yupo, anakuangalia unachokifanya, kila kitu anakuangalia. Nyumbani uombi, ukija kanisani unaomba. Yamkini unaweza kwamba maombi yakaishia hapo, ukatoka uko mtupu, huna kitu chochote. Lakini yule anayemtumikia Kristo katika roho na kweli, ana utukufu wa Mungu, na utukufu wa Mungu haumwachi, na kuna malaika wa Mungu anamlinda. Unakuta hata na malaika wanne huku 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 huku, yuko katikati, Mungu anamlinda, jicho lake liko kwa mtu huyu. Haleluya. Nitoke hapo, ni parefu na nina vingi. Mtu mwingine nakuja hapa kunazungumzia ili kuhusu kutumwa ndani ya kanisa, kuja kuharibu kanisa. Kama mtumishi wa Mungu alivyosema, unaweza kushangaa unaombea mtu anafanya hivi, usichukulie kawaida, kamata vile vidole na anaita wenzie wanakuja. Kwa sababu gani niite wanakuja? Anaweza kusema mtumishi wa Mungu, akaja mtumishi wa Mungu na kanisa mengine yalishauliwa, hayana nguvu za Mungu, yani hayana kabisa nguvu za Mungu. Wanakuja wanaingia. Anaweza sikia akawepo mtumishi wa Mungu, kuna nguvu za Mungu zikatanda ndani ya kanisa, pepo akalipuka. Unashangaa watu wanaombea mtu anaita hivi, au anachama anafunga mdomo, anachama anafunga mdomo, anachama anafunga mdomo, akishindwa kutoka mikono Anachama na kufumbua nini? Mdomo. Anaita wenzie, na akiita wenzie hawaji mmoja, wawili wala watatu, ni majeshi ya kuzimu, majeshi ya kipepo. Haleluya, wana wa Mungu. Kwa hiyo uwe kwenye maombi, hata kama ni nyumbani kwako, mtoto kaangushwa na pepo, nani kaangushwa na pepo, anaachama vile, tamka na mwaga damu ya Yesu ndani ya kinywa hiki, mikononi achilia damu ya Yesu. Damu ya Yesu ina nguvu, damu ya Yesu inakomboa kuliko unavyofikiria wewe na mimi. Haleluya, wana wa Mungu.
Hallelujah.
Kwamba ukiwa unakemea pepo, yule aliyeangushwa na pepo unakemea, anaita hivi, anamaanisha anaita majeshi mengine ya kipepo yaje kumsaidia. Maana yule mtu wakati huo kaangushwa na pepo, wale pepo wengine mpaka kuhitaji msaada, na maana yule pepo, yani sio yule mtu aliyeko pale ndio anahitaji ule msaada wale mapepo, hapana, ni yale mapepo yaliyo ndani ya yule mtu ndio yanaita mapepo mengine yaje. Haleluya, wana wa Mungu. Yanaita yale mapepo mengine yaje. Ama akishindwa kufanya vile, kuna wengine wanakuwa wamemkamata vidole hivi vimekamatwa, vikiwa vimekamatwa, kwa hiyo hawezi kufanya kitu chochote. Wanatumia njia nyingine kwa kufumbua kinywa. Akiwa anafumbua kinywa, ina maana kuna maneno yanayosema katika ulimwengu wa roho na wale pepo wanasikia. Ulimwengu wa roho wa kipepo, siongelee ulimwengu wa roho wa Yesu Kristo. Haleluya, wana wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo anaita yale mapepo mengine yaje amsaidie. Inategemeana na wale wanaokemea pepo pale wana nguvu gani za Mungu. Kuna wengine wanakemea pepo. Nakumbuka kuna mama tuliyekuwa naye katika ulimwengu wa giza kule, tulikuwa tunafanya naye kazi. Yule mama alitumwa kwa ajili ya kanisa. Tunaelewana wana wa Mungu? Alivyotumwa kwa ajili ya kanisa, kufika pale alikutana na nguvu za Mungu. Namaanisha Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Kuna miungu wengi, lakini yupo Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Ndiye naziongelea habari zake hapa. Yule mama akatumwa kwa ajili ya kwenda kuharibu kanisa. Na yule mama aliyetumwa katika ulimwengu wa roho tulikuwa hatupo naye yule mama. Haleluya. Tulikuwa hatupo na yule mama. Yule mama mpaka kuja kumfahamu vizuri. Yule mama alikuwa anamtumikia Mungu vizuri tu kipindi hicho. Katumika mbele za Mungu vizuri sana, lakini ilifikia kipindi alilegea kwenye maombi. Haleluya. Alivyolegea kwenye maombi, yule mtu ikabidi wamhamishe kutoka katika ulimwengu wa Kristo wamlete ulimwengu wa kipepo. Na alimuacha kabisa Kristo, akayaacha maisha ya Kristo, akawa kule. Na alivyokuwa kule, kuna kitu nilijifunza. Alionyeshwa jinsi alivyokuwa kwenye maombi, anaomba, anaharibu nguvu za giza. Alionyeshwa, akaambiwa, unaona hasara uliyoifanya, hii hasara utakwenda kuilipa. Haleluya, wana wa Mungu. Kwa hiyo nirudi hapa, ukiwa kwenye maombi, dhamiria kabisa kwamba unalitia jina la Yesu, jina lenye nguvu. Uwe nyumbani muite Yesu, uwe barabarani muite Yesu, uwe wapi muite Yesu, maana shetani amuindi mtu ambaye hana Kristo. Haleluya, wana wa Mungu. Anamuinda mtu, amuindi mtu ambaye hana Kristo, anamuinda mtu aliye na Kristo. Nirudi hapa niliposema yule anayekemea kwa pepo kwa masiara. Haleluya. Kwanza kwa yule mama alivyotoka katika Kristo akaacha, alivyoacha tu kuomba, ile kiu ya kuomba ndani ya moyo wake ikazimishwa. Ilivyozimishwa akaletwa kule, akatumwa kwenda kuharibu nini? Kanisa lile alilotoka. Maana kuna watu wa Mungu walikuwa wanaendelea kumwomba Mungu, wanaendelea kumuita Mungu. Yule mama alifika pale, ni kwa muda mrefu, niseme kama miezi 5 alikuwa hayumo ndani ya kanisa. Tunaelewana wana wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mama,
Sasa ile nguvu walizimaje? Ile nguvu ya kuomba walizimaje?
amina. Ni anaanza hapa mtumishi wa Mungu. Yule mama alivyotumwa kwenda kulijaribu kanisa. Haleluya, wana wa Mungu. Alivyoingia mule ndani alikutana na nguvu ya Mungu. Tena nguvu ya Mungu kwa ni ule muda mtumishi wa Mungu kasimama kuhubiri, nguvu ya Mungu ikatembea, nguvu ya Mungu ilitembea kwa kasi ya ajabu sana. Yule mama akaangushwa na pepo. Alivyoangushwa na pepo, ninakuja sasa pale kwenye yale masihara. Yaani mtu akemei pepo kutoka moyoni. Mwingine anakemea pepo anacheka. Watu wa hivyo wapo hawapo? Haleluya, wana wa Mungu. Yule mama alipoangushwa na pepo, mtumishi wa Mungu alisema mleteni madhabahuni. Wakamkamata yule mama, alikuwa na nguvu za ajabu. Walipomkamata yule mama kule, nikawa nimeambiwa kwamba hivi, Yule mama kaishakamatwa. Nilitoka mimi na mama mmoja. Yule mama alikuwa mtu mzima, alishafariki akiwa bado hajamjua Kristo. Tulikuwa naye msikitini. Haleluya. Tulikuwa naye huko, tuna swali naye tu kwa wanasema kuswali, tulikuwa naye huko. Tukatumwa mimi na yule mama. Tulivyotumwa pale, yule mama walikamata mikono yake, vidole hivi walivikamata walipokuwa wanamuombea, akashindwa. Kuna lugha alizokuwa anazitamka kupitia kinywa. Haleluya, wana wa Mungu. Anatamka, anaita yale majeshi, na akiita yale majeshi, kumbuka haliji jeshi moja, wanakuja majeshi elfu kwa maelfu. Sasa narudi hapa, kama kanisa lina nguvu za Mungu, yale majeshi yanaweza kufika yakaishia kule. Tunaelewana wana wa Mungu? Kutokana na kanisa kama lina nguvu za Mungu, na kama halina nguvu za Mungu, wanaweza pita wakaingia. Wakiingia inategemeana na wale watu wanaokemea lile pepo. Wanakemea kwa design gani? Wanakemea kutoka rohoni, wamezamilia, hana muda na shetani wala hacheki na shetani kwa muda huo. Haleluya, wana wa Mungu. Tukae tukijua kwamba kanisa ni mimi na wewe. Haleluya, wana wa Mungu. Kwa hiyo kuna nguvu ndani ya kanisa ukiwa unaomba katika roho na kweli. Na huo muda ukiomba katika roho na kweli, ujue unaharibu kazi za shetani, unaharibu vitu vya shetani, unaharibu yani kila kilichoenda kinyume na Mungu unakwenda kukiharibu. Kwa hiyo ukiwa unaomba, omba katika roho na kweli. Haleluya, wana wa Mungu. Ninakuja na hapa kwenye mikutano ya Injili iliyo hai. Sizungumzii mikutano hii ya manabii wa uongo. Haleluya, wana wa Mungu.
Amen.
Mikutano inatofautiana. Haleluya. Kuna mkutano unaoandaliwa kabisa kwa ajili ya kwenda kuhubiri Injili ya Yesu Kristo. Haleluya, wana wa Mungu. Sasa nirudi kwenye hiyo mikutano. Hiyo mikutano, kile kipindi kabla sijamjua Kristo, kabla sijaokoka, ile mikutano ilikuwa inatutesa sana. Mkutano mwingine ambao ni useme, ule mkutano ambao ulikuwa unatesa sana, mkutano wa askofu mkuu Marehemu Dr. Moses Kulola, na niliokoka kwenye mkutano ule wa marehemu Dr. Moses Kulola. Haleluya. Mikutano hiyo ilikuwa inatesa. Kwa sababu gani mikutano ilikuwa inatesa? Walikuwa watumishi wa Mungu baadhi wanaingia kwenye maombi. Wakiingia kwenye maombi, kama ulikuwa ni mchawi, ulikuwa ni mganga wa kienyeji, yani kaa ukijua ile nguvu ya Mungu inasambaa kwa kasi ya ajabu kuliko unavyofikiria wewe. Kama kuna kazi ulikuwa unaifanya, kama kulikuwa kuna kafara ambayo unaitoa, huo muda haitafanyika tena. Haleluya. Tukae tukijua kwamba Yesu ana nguvu. Yesu si kwamba ni wa brabra, hapana. Kristo ana nguvu kuliko unavyofikiria wewe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa hiyo ilifikia kipindi nilikuwa nawaza sana moyoni mwangu, kwa nini huu mkutano unaharibu hizi kazi? Kuna nyumba moja iko pale maeneo ya Furahisha. Ile nyumba mpaka sasa inaishi mule, wale inaishi, kuna watu wanaishi mule, ila wale watu wako katika ufalme wa nguvu za giza. Haleluya. Kuna siku nikaambiwa nifike kwenye ile nyumba pale. Nilipofika nikagonga geti nikaingia. Walivyoniona tu hivi wakanitambua. Walivyonitambua nikaingia mule ndani. Nilivyoingia mule ndani nikaambiwa kuna mkutano unaotakiwa ufanyike hapa. Na huu mkutano ukiisha unatakiwa tena uende Arusha. Sasa huu mkutano kuna kazi ambayo tunatakiwa tuifanye. Ilikuwa ni kazi hii moja. Mtumishi wa Mungu hapa kaongelea kuhusu kuombea taifa. Mwana wa Mungu, ukiingia kwenye maombi ya kuombea taifa, simama, jitoe, ombea taifa kwa nguvu zako zote, kwa spidi zako zote. Hiyo siku ilikuwa usiku, tukalike kikao. Tutakikaa kikao namna gani? Kwa kuwa kuna mkutano unaendelea, kuna maombi yanaendelea. Hiyo siku ilitakiwa tuondoke. Njia ilikuwa pale ni Kamanga, kwenye lile jiwe kila mtu analijua, ilikuwa hata kwenye noti ya shilingi 1000. Ilikuwa kwa ajili ya kikao, kwa ajili ya taifa la Tanzania. Haleluya, wana wa Mungu. Hata unapoingia kwenye maombi unaambiwa kwamba omba Mungu
Atupe viongozi wazuri. Haleluya. Sauti inafika mpaka kule. Mungu atupe viongozi wazuri. Tuombe kutoka moyoni. Kwa nini nasema hivyo? Kuna kiongozi mwingine anasimama madarakani, anahakikisha damu ya mtu imemwagika, na ile damu kumbuka inakwenda kuzimu.
Na hapa duniani
kuna mifereji, haleluya, ya kupitisha damu mpaka kuzimu. Tunaelewana wana wa Mungu? Ninachokiongea hiki kitu ninakiongea kweli. Nilikuwa katika ulimwengu ule, sasa nimeokoka. Namshukuru Yesu sana sana sana, alinikomboa. Haleluya, wana wa Mungu. Kwa hiyo Mungu, mwenye upendo wa Mungu, mwenye hofu ya Mungu atuongoze. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kabla hajapita, kama kuna basi litadondoka, watu watakufa, na wanakufa watu wengi sana, na hawana hatia yoyote, kwa sababu wakai kwenye yale madaraka. Haleluya, wana wa Mungu. Niliona watu wengi, wengine wanatoka ndani ya makanisa, wengine ni viongozi kabisa. Ukionyeshwa ni huyo, utakaa uangalie mwana wa Mungu, utakaa utazame mwana wa Mungu, utajiuliza huyu ndio niliyekwenda nikapanga kule nikamchagua. Tumtakeni Mungu na nguvu zake. Tukiambiwa kwamba tuingie kwenye maombi tumtake kiongozi wa Mungu, Mungu atatupe kiongozi wake. Hiyo siku sitaongelea kwenye kipaza sauti. Hiyo siku ilikuwa ni vita kwenda kwenye kikao, na kikao chenyewe mkakati mkubwa. Shetani mpaka sasa, wana wa Mungu, kwa ajili ya usalama siwezi sema kwenye kipaza sauti. Haleluya, sauti inafika. Ukikutana pale, ina maana unakutana ukiwa tupu, huna nguo. Tunaelewana wana wa Mungu? Kwa Yesu kuna raha, na jana nilisema tunavaa, tunatembea kwa raha. Kule ni mateso, usitamani kwenda, usitamani mwana wa Mungu. Utakwenda kufanya mambo ambayo utasema baadaye Kristo akakukomboa, utasema ni nini hiki? Ni neema tu za Yesu Kristo zinatuponya. Siku ilikuwa nikikutana saa 6. Tunakutana vipi saa 6? Mtumishi wa Mungu marehemu Moses Klola amesimama ngingingi kwenye maombi. Tunapenya vipi? Mwana wa Mungu ukiambiwa omba, simama uombe. Ukiambiwa funga, funga. Wewe uweze kusema ninaumwa, funga, Mungu atakutetea. Shetani anasagia meno kanisa, maana anajua kanisa ndio linaharibu nini? Linaharibu nguvu zake. Anajua mikutano ya injili iliyo hai ndio inaharibu nguvu zake. Tulikwenda vipi mpaka pale? Tulipofika ile saa 6 kamili, kuna wengine hawakuja, taarifa zilikuja wanaumwa. Na kuumwa unaumwa kweli, hata kama ndugu yako akaona huruma akuchukue akupeleke hospitali, daktari atakwambia sioni ugonjwa, ila moyoni mwako unajua umepigwa kwa sababu gani. Haleluya kanisa. Wengine hawakuja, tuliondoka tukafika pale. Tunaondoka lakini ndani ya miili yetu ni wadhaifu, tumeshapigwa. Yaani kwa kwenye mambo ya kumpiga shetani, yani atake asitake, piga, usione huruma. Haleluya. Tulifika pale tunataka kufungua ile njia, njia haifunguki. Tuna mayai, tuna nazi, tuna maandishi yale ya Kiarabu ya Qur'ani yameandikwa kwa rangi nyekundu. Ile rangi ukiona hata wengine, kuna wapendwa wengine walikuwa wapo, mtu anaenda kwa mganga wa kienyeji anaandikiwa, anajua ni rangi. Wana wa Mungu sio rangi, ni damu ya binadamu mwenzio. Haleluya, inaandikwa pale. Kwenda kwa ajili ya kusoma, kupita kwenye ile njia tuingie, hatukuweza kupita. Nia ilikuwa ni nini? Nia ilikuwa kwa ajili ya taifa la Tanzania. Kwa nini naongea taifa la Tanzania? Taifa la Tanzania Mungu amelipenda. Kristo amelipenda kwa namna ya ajabu sana. Yaani ni upendo wa Mungu ulio mkuu, unaopitiliza, yani unavuka kiwango cha shetani. Anajiuliza kwa nini mataifa mengine anamwaga damu. Uongo wana wa Mungu. Watu hawahubiri injili pasipo amani, bomu linapigwa hapo, husimami ukahubiri injili. Utaihubiri wapi injili? Bunduki zinalia. Shetani ilikuwa nia kikao kikubwa kwa ajili ya umwagaji damu taifa la Tanzania. Ili shetani katafuta njia zote, kashindwa, kaona potelea mbali, nipige taifa lichafuke, injili isihubiriwe, kazi zake ziende jinsi anavyotaka. Tunaelewana wana wa Mungu? Ilifikia kipindi kabla sijaokoka nikadhalilika, nikasema ya nini? Vitu ninavyofanya havifanikiwi, ninachokifanya hakifanikiwi. Hata kama ikafika kipindi kwamba nataka kusafiri, naambiwa nenda sehemu fulani, kwamba ninatakiwa ninaondoka. Nilikuwa nikiingia ndani ya basi, utakata tiketi, utafanya nini? Mimi naingia bure. Tunaelewana wana wa Mungu? Nafika naingia nakaa, na hata konda anioni, naingia nakaa. Kama kuna mtu kakaa hapo, hakuna siti pamejaa, mimi nakaa juu yake. Tunaelewana wana wa Mungu? Nafika kule ninakoenda. Haleluya, Yesu ni mzuri sana. Unaona mwana wa Mungu, nia ilikuwa ni hiyo kwa ajili ya taifa la Tanzania limwage damu, vita itokee. Kwanza ilikuwa aandaliwe kiongozi fulani. Kule kule anaandaliwa kwa maagano, na maagano hayo haitumiki mbuzi, hatumiki mbwa, hatumiki mnyama yoyote yule. Anayetumika ni binadamu. Damu yake imwagwe kwenye ile madhabahu. Haleluya wana wa Mungu, sauti inafika. Amina. Kwa ajili ya binadamu, ile damu itakayotolewa kumwagika pale kwenye madhabahu, ina maana itakuwa inanena kuhitaji damu nyingine. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Kuhitaji damu nyingine. Sasa kiongozi yule akaandaliwa, lakini kilichoharibu Mpaka sasa taifa la Tanzania linaendelea, na ninamtangazia shetani linaendelea kwa nguvu ya damu ya Yesu. Yaani linasonga mbele, yaani linasonga mbele mpaka parapanda itakapolia. Haleluya. Hatukufanikiwa kile kitu. Tukasubiri mkutano uishe. Mkutano ulipoisha tukaondoka siku hiyo. Mkutano umeisha, tukaambiwa kwamba mkutano umeisha. Mkutano ulipoisha, tukakutana CCM Kirumba. Kile ni kiwanja pale cha wachawi, waganga wote. Ni jana nilikwambia taifa hili taifa moja. Kwa sababu gani? Kuna mwingine haelewi mganga na mchawi ni kampuni moja na ni taifa moja. Nakuja hapa mganga na mchawi, yani mchawi kabeba mapepo kamtupia mtu, unabeba yule mtu unampeleka kwa mganga wa kienyeji. Kumbuka haupeleki mtu kwenda kutibiwa. Ni hivi, ukifika pale wanachukua pepo lile kubwa wanaliweka, yani sawa sawa unapewa mtoto aliye na fimbo, kwa unaweza kakatuliza kale katoto, nyamaza, kanyamaza. Kwa hiyo wale pepo wanatulizwa. Pepo hawezi kumtoa pepo mwenzie hata siku moja. Ndio maana nakwambia hivi, mganga na mchawi ni kampuni hii moja. Hata kuzimu kwa tukikaa kikao, katikati kuna pazia linatenganisha. Haleluya. Majini huko, pepo huko, lakini waganga na wachawi ni huku. Kwa sababu gani hawaonani na wale? Uvuke viwango vingine ndio ufike kule. Kwa sababu gani? Kuna nyimbo moja huwa naipenda sana, inaimbwa kwa viwango vingine, nataka ni kuabudu chini ya mbawa zako. Mwana wa Mungu, vuka viwango vya kumwabudu Mungu, vuka viwango vya juu kabisa. Hata yule aliyoko katika ulimwengu wa giza anatamani kujua huku kuna nini. Kuna mchawi mwingine anamtumikia shetani miaka 30, hajui huku kuna nini. Huku ndio unakuta ambako kumetenganishwa huku, waganga huku, wachawi huku. Ndio utakutana na viongozi wa nchi, utakutana na wengine wanajiita ni watumishi wa Mungu, lakini sio, wanamtumikia shetani ni huko. Tunaelewana wana wa Mungu? Kwa ukimtumikia Mungu katika viwango vikubwa, utaona mengi, Mungu atakupa mengi. Haleluya wana wa Mungu, tumtumikie Mungu katika roho na kweli. Narudi CCM Kirumba. Hiyo siku tukakutana CCM Kirumba. Tulivyokutana CCM Kirumba, nia ni hii, nia ni moja, taifa la Tanzania lipigwe. Tukakaa kile kikao, tulivyokaa pale kile kikao tukaongelea ile siku tulishindwa. Kwa nini tulishindwa? Tukasema hivi, kama tumeshindwa basi kuna ile kama vile tulikuwa tunaomba hapa, Mungu aachilie roho ya wokovu, Mungu aachilie roho ya neema. Haleluya. Tulifanya jambo moja, ilitakiwa moja kati ya wale atoe mzazi wake, atoe mtoto, kafara ikamilike. Haleluya wana wa Mungu. Yaani pale hakuna kucheka. Ukichaguliwa kama ni wanatoa, kama yule anatoa, wewe unayemjua Kristo umekombolewa na Kristo, kwa nini usitoe? Haleluya wana wa Mungu. Wakati muda huo walichaguliwa watu zaidi ya 10 kwamba kila mtu anatakiwa atoe sadaka, na ile sadaka ni kazi yake hii moja. Kila mtaa, kila kitongoji, kila barabara, kila sekta unayoijua wewe, haleluya wana wa Mungu, unayoitambua na kuijua, iwe na madhabahu ya kishetani. Kwa sababu gani? Taifa limekosekana, waliharibu vijana. Unakuta wanaziba katika ulimwengu wa roho, wanakamata vijana wengi sana. Kuna binadamu mwingine anaweza akatembea kama hivi kimzuri hapa, walikamata wanafungia. Katika ulimwengu wa roho kuna magereza, ni magereza ndefu sana, ni kutoka huko mpaka huko, imejaza mabinti, imejaza vijana, imejaza wamama, imejaza wababa, ni wengi, ni wengi, ni wengi, ni wengi, wamejaa mule, wamefungwa katika ulimwengu wa roho, wanafunga masikio. Unakuta mtu unamhubiria injili haelewi. Kama umepata ufahamu wa kuelewa, ingia katika maombi katika ulimwengu wa roho, bomoa zile magereza, watoe, pasua masikio yale yasikie injili. Ilikuwa ni hiyo. Haleluya. Na kitu kingine kwa wamama waombaji, maana mama unakuta anasimama sana kwenye maombi kuliko baba, kuua ile kiu ya kuomba. Yaani kile ambacho kinatakikana kwamba kiombewe, hiki kitu kiende vizuri, hizo kiu ziliharibiwa. Narudi na kwenye uchumi, kama mtumishi wa Mungu akisema kwamba tuombee uchumi, inakuja hivi. Leo tarehe 26 watumishi wa Mungu. 26. Niseme leo kwamba leo nisemee kama nisemee ni iwe tarehe 1. Haleluya. Tarehe 1. Tuseme ni tarehe 1. Tuseme ni tarehe 1 mwezi wa kwanza. Haleluya. Nirudi kwamba nirudi nyuma 2017. Mwezi wa kwanza tarehe 1 2017. Kwa hiyo ikawekwa pale kwa kila kabla mwezi hujafika. Kazi ni kwa wanani? Wa Pentekoste, watu wa mtu yule waliomjua Kristo. Kwa hiyo kila mtu anapewa nafasi yake. Madhabahu yako itakuwa sehemu fulani, madhabahu yako sehemu fulani, madhabahu yako sehemu fulani, madhabahu yako sehemu fulani. Kwa hiyo ukisimama kwenye ile madhabahu, kazi yako ni kunena fulani bini fulani asifanikiwe kuanzia mwezi huu wa kwanza, yani Januari to Desemba. Haleluya! Kwa hiyo kila mwezi sina hela, ni matatizo, ni shida, ni katika ulimwengu wa roho ilitengenezewa madhabahu kwa kukosa kufanya kulipiga taifa la Tanzania liingia kwenye nini? Kwenye mapigano. Haleluya! Kwa hiyo nakuta hivi unafika mwezi wa kwanza, sina hela, mwana wa Mungu, nimepeleka watoto shule. Mungu alitupa watoto kwa makusudi yake mazuri, na kila aliyoko chini ya jua ni kwa makusudi ya Kristo. Kwa hiyo utakuta kwamba hivi hela zimeishia shuleni. Hapana, ulishanenewa kuanzia mwezi wa kwanza. Kwa hiyo kila mwezi ukifika ni matatizo, kila mwezi ukifika ni matatizo, kila mwezi ukifika ni shida. Ninatoka hapo, ikaja kwa wamama, akili zimehamia hivi, mwanamke kwamba unaweza kusema kwamba naishi na mwanaume, mimi sio mzima, kwamba sishiki ujauzito. Kuna vitu.
Kesho tunaendelea.
Amina, amina.
Mungu akubariki. Unaopita.
Hiyo neno la nguvu za Mungu mkiliita linatokea pale, msipoliita haliwezi kutokea pale. Kwa hiyo tulikuwa tunatafuta makanisa yenye kumwabudu Mungu katika roho na kweli, na kanisa lilikuwa likiingia kwenye maombi, tulikuwa tunapata shida sana, yaani sana. Unaugua hata kama ukipeleka hospitali kwenda kupimwa, yaani dokta atakwambia sioni ugonjwa, lakini wewe mwenyewe utajua ninaumwa kwa sababu gani. Kipindi kile watakatifu wa Mungu wakiingia kwenye maombi, awe mtu mmoja, wawe watu watatu, wawe watu wanne, 10, 20, 30, maadamu wanamtafuta Mungu katika roho na kweli tu, wasimame sawa sawa. Tulikuwa tunaugua sana. Mwingine anaweza kuugua mpaka akawa kilema kutokana na yale maombi. Mwingine anaweza akaugua mpaka akafa, anakufa kabisa kabisa. Yaani sio uongo hiki kitu ninachokisema. Tunaelewana wana wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unaugua, hata mtu akija kukushika hivi, mwili ni wa moto, umechemka. Hata mtu akija kwamba ana shida umpigie ramli, huwezi. Unaona kwamba akinipa hela nitakula bure, hata ukimpa dawa hazifanyi kazi, atabaki kusema yule mganga fulani atibu. Kumbe hamna, ni watakatifu wa Mungu walioingia katika nini? Katika maombi. Kwa hiyo kanisa likitangaza maombi, mwana wa Mungu usikae nyumbani. Ukitangaziwa kwamba kuna kufunga na kuomba, mwana wa Mungu usikae nyumbani ukalala. Katika maombi kuna nguvu, katika maombi kuna kuvunja nguvu za giza. Ilifikia kipindi hata kama kuna watu baadhi ambao mlichukua nafsi zao mkaziweka ndani ya chupa, huwa kwenye maombi zile chupa huwa zinapasuka, na kupasuka kwake, na imani kila mtu alishaona transformer jinsi inavyopasuka. Amina. Kwa hiyo kunatokea vile kunapasuka. Kama ni kwenye makaburi, mko huko mnafanya kazi hiyo usiku mchana, yaani ni tetemeko, ni kupasuka, hakuna kukaa, hakuna kutulia, yaani ni kuugua, awe mganga, mchawi, yaani utake usitake utapigwa, utake usitake utaugua. Kwa hiyo kanisa likitangaza kuingia kwenye maombi ni kuingia kwenye maombi haswa. Yaani hata kama litokea bahati mbaya ametoka ameenda kwenye kikao huko chini, maombi yanaendelea huku, njia zile ambazo mlikuwa mnafungua kwa maneno ya kipofu mkisema njia hazifunguki. Hata kama ni miezi mitatu kanisa liko kwenye maombi, mtakaa huko huko. Yaani nyumbani huku kama wanajua huyu mtu kalala, wanajua kwamba alikuwa anafanya kazi fulani. Yaani wanajua kwamba kuna kitu fulani kinachoendelea. Vitu vingine mama yangu alikuwa anajua, alishafariki. Alikuwa anajua. Saa zingine nikitaka kuondoka naweza nikamwambia mama, naondoka, nitakuwepo ndani, lakini unakuwepo tu ndani. Mtu akija anaweza akajua upo ndani, ila kumbe haupo. Kwa hiyo wana wa Mungu, maombi ni mazuri sana kuliko kitu chochote. Maombi ni chakula cha Kristo. Unaposikia kwamba kanisa lina maombi, ingia kwenye maombi. Hata kama kanisa halijatangaza, ni wewe mwenyewe ingia kwenye maombi. Mtafute Mungu kadri ya uwezo wako. Shetani huwa halali, lakini sisi wa Kristo tunalala. Tukisikia kufunga tuna sababu na vidonda vya tumbo. Hapana, tuingie kwenye maombi. Yaani aisee, ni vitu vingi sana nilivyokuwa navifanya kipindi kile, lakini sasa unabii wa Kristo, namshukuru Mungu.
Tena kesho ataanza.
Amina.
Kesho ataanza kujiimarishwa vichache vichache. Kesho ujiandae. Kesho nakupa mpaka Jumamosi unasema watakuwa tumekulia dakika hapo. Mwenyeji atapika.
Tunamega dakika. Muelewe, ili muelewe tunachofanya katika ulimwengu wa roho, kuna vitu gani vinafanyika. Useme tu tupo tupo. Yaani uwepo wetu Mungu anautambua. Yaani uwepo wetu. Mimi nawashauri tuweni tumaanishe katika Bwana ili tuone Mungu. Nisikilize. Tumaanishe ili tumuone Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana.